We are very honored that you found the time to pass by the Philippines. I know that the crisis in your country has occupied all of your attention and all of your time, and it is
Ziara ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ambaye amekutana na mwenzake wa Ufilipino Ferdinand Marcos katika ziara yake isiyokuwa ya kawaida barani Asia. Amewaomba viongozi wa bara hilo kuhudhuria mkutano wa kilele wa amani ulioandaliwa na Uswisi kujadili vita vya Ukraine na Urusi. Zelensky amedai Urusi na China zinajaribu kudhoofisha mkutano huo. Amina Abubakar anayo taarifa kamili.
Zelensky aliwasili mjini Manila siku ya Jumapili chini ya ulinzi mkali baada ya kushiriki jukwaa la kimataifa la majadiliano ya usalama la Shangri-La mjini Singapore. Alikaribishwa nchini Ufilipino kwa gwaride la heshima katika ikulu ya rais kabla ya kukutana na Rais Ferdinand Marcos Jr. Rais Marcos kupitia katibu wake wa mawasiliano Cheloy Garafil aliahidi kwamba Ufilipino itahudhuria mkutano huo wa amani. Haijawa wazi hadi sasa iwapo rais huyo atahudhuria mwenyewe katika mkutano huo au atamtuma mwakilishi. Rais Marcos Jr. amemshukuru Zelensky kutembelea taifa lake.
We are very honored that you found the time to
Tumefarijika kwamba umepata nafasi ya kuitembelea Ufilipino. Najua mzozo nchini mwako umechukua muda wako mwingi, lakini nashukuru kukutana na wewe kujadili mambo yanayohusu nchi zetu na kupata njia ya kuyashughulikia. Natamani tungekuwa tunakutana kwa mazingira bora zaidi, lakini nafurahi kwamba umekuja kututembelea, Bwana Rais.
better circumstances, but I am happy that you are able to come and visit with us, Mr. President.
Zelensky naye alimpongeza Rais Ferdinand Marcos Jr. kwa kuridhia Ufilipino kuhudhuria mkutano huo, akisema hiyo ni ishara njema kwamba yupo pamoja na watu wa Ukraine. Katika mkutano wa viongozi hao wawili, Rais Volodymyr Zelensky alidokeza kuwa Ukraine ina nia ya kufungua ubalozi wake mjini Manila, hatua ambayo ilikaribishwa na Rais Marcos akisema itasaidia kutoa msaada zaidi kwa taifa hilo linalokumbwa na vita. Huku hayo yakiarifiwa, China imekanusha madai yaliyotolewa na Zelensky kwamba inajaribu kuzuia nchi nyingine kuhudhuria mkutano huo wa amani utakaojadili vita vya Ukraine utakaofanyika tarehe 15 na 16 mwezi Juni nchini Uswisi. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje wa China Mao Ning amesema msimamo wao uko wazi kabisa na hawana haja yoyote ya kuzishinikiza nchi nyingine kutohudhuria. Wiki iliyopita China ilisema itakuwa vigumu kwa taifa hilo kushiriki mkutano huo iwapo mshirika wake Urusi hatoshiriki. Ukraine inatarajia kupata uungwaji mkono mkubwa wa kimataifa katika mkutano huo katika lengo lake la kupata msaada zaidi wa kusitisha uvamizi wa Urusi nchini mwake. Wakati huo huo, msemaji wa Rais Zelensky amethibitisha kwamba kiongozi huyo atahudhuria mkutano wa kundi la nchi tajiri kiviwanda G7 utakaofanyika nchini Italia. Ajenda kuu ni njia za kutumia mali ya Urusi iliyozuiliwa kuisaidia Ukraine inayohitaji msaada zaidi wa kijeshi kutoka kwa washirika wake.
Na taarifa zinasema shirika la Umoja wa Mataifa linalofanya uchunguzi kwa kutumia satelaiti limesema zaidi ya nusu ya miundombinu yote katika ukanda wa Gaza imeharibiwa tangu kuanza mashambulio kwenye maeneo ya Wapalestina. Wakati huo huo, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema awamu ya kwanza ya mpango wa amani itakayohusisha kuachiwa baadhi ya mateka wa Israel inaweza kufikiwa bila kutaja hatua zitakazofuata. Mengi zaidi anayo Saleh Mwanamilongo katika taarifa ifuatayo.
Tathmini ya shirika hilo la Umoja wa Mataifa linalofanya uchunguzi kwa kutumia satellite UNOSAT imeonyesha zaidi ya majengo 137,000 yameathirika huko Gaza. Makadirio hayo yanatokana na picha za satelaiti zilizopigwa Mei 3 na ikilinganishwa na picha zilizopigwa mwaka mmoja mapema kabla ya shambulizi la Hamas la Oktoba 7 nchini Israel. Takwimu hizo zinalingana na karibu asilimia 55 ya jumla ya miundombinu katika ukanda wa Gaza. Shirika la UNOSAT limesema picha zimeonyesha kuwa majimbo ya Deir al-Balah katikati mwa Palestina na Gaza huko kaskazini ndiyo yaliyoathirika zaidi. Shirika hilo limesisitiza kuwa matokeo hayo bado ni sehemu ya uchambuzi wa awali ambao ulikuwa bado haujathibitishwa katika eneo la tukio. Hata hivyo, bado Israel inaendelea na mashambulizi yake huko Gaza. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Gaza, takriban watu 40 wameuawa katika muda wa masaa 24 yaliyopita.
Usiku wa kuamkia leo, Israel pia ilishambulia kiwanda karibu na Aleppo na kuwaua wapiganaji wasiopungua 12 wanaoiunga mkono Iran kutoka Syria na mataifa ya kigeni. Waziri wa mambo ya nje wa Misri Sameh Shukri amesema zoezi la usambazaji misaada Gaza hautoendelea tena hadi hapo Israel itakapoondoka kwenye kivuko cha mpakani cha Rafah na kurejesha udhibiti wake chini ya utawala wa viongozi wa Palestina.
هناك موقف وسياسة مصرية واضحة برفض التواجد الإسرائيلي على معبر رفح.
Kuna msimamo na sera ya wazi ya Wamisri ya kukataa uwepo wa Israel katika kivuko cha Rafah.
معبر رفح هو
Kivuko cha Rafah ndicho kiunganishi pekee cha uhusiano kati ya Wapalestina na ulimwengu wa nje.
الاتصال الوحيد فيما بين الفلسطينيين والخارج.
Vivuko vilivyosalia vya Israel vimefungwa kwa Wapalestina, na harakati za Wapalestina kwa ajili ya mahitaji ya elimu au matibabu yamepitia Misri kutoka zamani.
بقية المعابر الإسرائيلية مغلقة أمام الفلسطينيين، وحركة احتياجهم للعلاج والتعليم دائما التقليدية كانت من خلال مصر، إدارة فلسطينية معبر على الجانب الفلسطيني، ومن الطبيعي أن يكون
Ni vigumu kwa kivuko cha Rafah kuendelea kufanya kazi bila utawala wa Wapalestina kwa upande wa Palestina, na ni jambo la kawaida kwamba hii itakuwa sehemu ya suluhisho lolote la hali ya sasa.
تم العثور عليه.
في أي حل يتم للأوضاع الحالية.
Hii leo vyombo vya habari vya Israel vilimnukuu Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu akisema awamu ya kwanza ya mpango wa amani unaoungwa mkono na Marekani wa kuachiwa huru mateka unaweza kutekelezwa bila usitishwaji kamili wa mapigano. Netanyahu aliongeza kwamba kipaumbele cha juu cha Israel huko Gaza ni kulisambaratisha kundi la Hamas.
Naam, huyo alikuwa ni Saleh Mwanamilongo akituondoa huko Mashariki ya Kati. Na tuitazame hivi sasa Afrika Kusini baada ya kufanya uchaguzi wake hivi sasa, licha ya matokeo ya uchaguzi huo mkuu uliomalizika wiki iliyopita kukiweka chama cha African National Congress ANC katika nafasi mbaya na hivyo kukilazimisha kuja kuunda serikali ya mseto hapo baadaye. DW imezungumza na baadhi ya vijana baada ya matokeo kutangazwa jana. Wamesema wangependa nchi yao iwe na viongozi wapya na sio serikali ya mseto. Wachambuzi nao wanasema ni heri serikali ya mseto kuliko utawala wa chama kimoja ambao wanadai umewaangusha wananchi kwa kipindi chote cha miaka 30 tangu kuangushwa kwa utawala wa kibaguzi. Kutoka Pretoria, mwandishi wetu Bryson Bichwa ndiye aliyetuandalia taarifa hiyo, na hii hapa tunakuletea.
Selo Kubele na vijana wenzie wanaamini kwamba chama tawala cha African National Congress kimewaangusha sana watu weusi kwa kipindi kirefu. Licha ya kushinda, chama hicho cha ANC hakikupata wingi wa viti kwenye uchaguzi wa wiki iliyopita na sasa kinalazimika kutafuta makubaliano na chama kimoja au zaidi ili kiweze kuongoza, na kijana Kubele ananiambia kwamba hawana budi kukubali hali ya mambo.
We left with no choice. But I personally, I wanted ANC to step down and give opportunity to the young generation.
Tumebaki bila chaguo, ila binafsi nilitaka ANC iondoke madarakani. Tayari chama cha wapigania uhuru wa kiuchumi EFF ambacho kwenye uchaguzi huo kilipata nafasi ya 4 nyuma ya vyama vya MK na DA kimesema kitafanya mazungumzo na ANC ili kuunda serikali ya mseto. Julius Malema ni kiongozi wa EFF.
We want to work with the ANC.
Tunataka kufanya kazi na ANC.
If there's any party that we can work with and work properly, is the ANC.
Kama kuna chama tunachoweza kushirikiana nacho na kufanya kazi ipaswavyo ni ANC. Ukosefu wa ajira uliokithiri ambao ulifikia asilimia 32 mwaka jana, kukosekana kwa usawa wa kiuchumi, tuhuma za ufisadi, kukatika kwa huduma za maji na umeme mara kwa mara, kuongezeka kwa uhalifu ni mambo yaliyosababisha kupunguza umaarufu wa chama tawala. Mchambuzi wa masuala ya kisiasa Peter Bigenda anadai kuundwa kwa serikali ya mseto angalau kutaleta manufaa nchini.
Wakishirikiana na chama tawala cha African National Congress, nchi nzima itapata kuonja yale matunda ambayo wananchi wa Cape ya Magharibi wameshayazoea tayari. Kiwango cha uhalifu kitapungua.
Zaidi ya vyama 20 vya kisiasa kikiwemo chama cha Umkhonto we Sizwe chake rais wa zamani Jacob Zuma ambacho ni cha tatu kikifuatiwa na EFF vimepinga matokeo hayo kwa kudai kwamba uchaguzi ulikumbwa na changamoto nyingi. Hata hivyo, Fortunatus Kasomfi, mchambuzi wa siasa hapa Afrika Kusini, anadai kwamba matokeo hayo ni ushindi kwa chama cha MK.
Haya matokeo ni ushindi kwake Jacob Gedleyihlekisa Zuma na chama chake cha MK, lakini pia ilikuwa inaonyesha dhahiri kwamba uwepo wa chama hiki chenye takriban miezi 6 tu hivi sasa katika umri wa kuwepo kingeweza kuleta athari.
Baada ya uchaguzi kumalizika, wabunge 400 wa bunge la kitaifa watapiga kura kumchagua rais mpya wa Afrika Kusini katika kipindi cha siku 30. Bryson Bichwa, DW, Pretoria.